Hey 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 hey
Sianga, sianga, sianga. Aha. Sianga, sianga, sianga. Sianga, sianga. Aha. Aha. Dukus kuna kera dukus. Aha. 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 Aha.
Na mwanamichezo, unaweza ukashuhudia mwenyewe kwamba watu kutoka Umasaini wako hapa kwa ajili ya Simba Day, na mzee wangu hapa yeye hajataka kuvaa jezi, amejifunika lile shuka ambalo lina logo ya Simba. Shikamoo.
Marhaba.
Uko vizuri?
Niko vizuri sana.
Hii safari ya kutokea wapi?
Chamakweza.
Wapi huko?
Chamakweza Chalinze.
Chalinze. Kwa hiyo kutoka Chalinze mpaka Simba Day Benjamin Mkapa.
Ndio.
Simba dam dam.
Dam dam.
Uko vizuri lakini?
Niko vizuri.
Hebu imba ile nyimbo ya unyama ni mwingi. Ile unyama ni mwingi.
Oh. Watoto.
Imba ya Kimasai sasa. Wewe mwambie imba ya Kimasai.
Imba ya Kimasai ya Simba.
Sidaye Simba. Ngiri Simba. Ngatuny.
Hiyo maana yake nini? Hiyo maana yake nini?
Simba ni nzuri.
Simba ni nzuri. Inatisha.
Inatisha ya porini.
Ya hatari, mna balaa. Bana kwema.
Bwana fresh kabisa.
Hii familia bila shaka.
Bwana, hii ni familia ya Simba. Yaani hii sio familia ya mtu mmoja. Kila mmoja ametoka sehemu yake Tanzania hii. Hapa kuna kutoka Arusha, hapa kuna kutoka Iringa, hapa kuna kutoka Tanga, lakini ni kwa ajili ya mnyama. Tunasema Masai ni Simba na Simba ni Masai.
Kumbe.
Wamasai tuna historia kubwa sana na mnyama Simba. Hapo awali ishara ya uhodari ya morani wa Kimasai ni mpaka amuue nani? Simba. Maana yake unalinganisha uimara wa mnyama Simba. Ushafika mbugani? Au bado? Simba ushamuona live? Umeshaona eh? Kwa hiyo sasa angalia ule uimara wa Simba, alafu ndio umpe kijana wa Kimasai kazi ya kwenda kumuua Simba. Maana yake ni nini? Maana yake ni uimara. Lakini kwa mabadiliko haya ya nyakati, sasa hivi Wamasai tumekuwa ni marafiki wa Simba, walinzi wa Simba. Kwa hiyo hakuna sehemu utamtaja Simba ukamwacha Mmasai, au ukamtaja Mmasai ukamwacha Simba.
Na hii imekuwa kama jambo kidogo la kufurahisha kwa sababu sio mara nyingi inatokeza kundi kubwa la familia ya Kimasai kujitokeza uwanjani.
Bwana, tunakubali. Ni kweli kabisa hiki tunachokiona ni kwa sababu ya kazi kubwa inayofanywa na bench, I mean, hamasa, kitengo cha hamasa cha Simba chini ya Ahmed Ally pamoja na uongozi mzima wa Simba. Na hii sio kwa Simba tu, tuichukulie hii kama wito kwa jamii zingine. Tafsiri ya hii ni nini? Simba sio timu ya watu wa mjini tu. Simba ni timu ya watu mpaka wale kule ambako wako kijijini, ambako ndiko alikozaliwa almost kila mmoja Mtanzania. Kwa hiyo mpaka kule Simba ipo. Na najua baada ya sisi kufanya hivi kama Wamasai, kesho utawasikia Wachaga, kesho kutwa utawasikia Wahehe, sio utawasikia Wamakonde, kesho kutwa utaanza na makabila mengine. Kwa hiyo hii ndio tumeamsha, tumeanza kama Wamasai, lakini pia na wengine wataiga.
Umemtaja meneja habari na mawasiliano wa Simba Ahmed Ally. Ni mmoja wa watu ambao wamevutia ili kundi hapo kufika uwanjani siku ya leo.
Bwana, ndugu yangu Ahmed Ally pamoja na uongozi mzima wa Simba, natumai utatuona. Pamoja na uongozi mzima wa Simba tunasema hivi, yule ndugu anastahili maua yake. Anastahili nini? Maua yake. Jamaa ni mtaalamu. Jamaa ni professional. Achana na wale wengine ambao naweza nikasema nini? Yaani anyway, muda mwingi ni umbea, muda mwingi ni kusodoa sodoa watu, lakini Ahmed Ally anazungumza kile anachotakiwa, na akitupa dongo kwa watani, anatupa dongo kitaalamu na inafika kitaalamu. Kwa hiyo Ahmed Ally tunamwandalia zawadi yake. Tuna zawadi kwa ajili ya semaji letu.
Zawadi iko hapa, mko nayo hapa.
Tuna zawadi kwa ajili ya tutaleta. Ziko njiani zinakuja.
Tuna zawadi kwa ajili ya mwenyekiti wetu wa heshima, rais wetu wa heshima Mo Dewji, na tuna zawadi kwa ajili ya mzee wetu Mangungu. Kwa hiyo leo hii itapatikana.
Leo hii. Bana, hizo zawadi zikifika uniambie.
Nitakwambia. Yaani uwe na amani kabisa.
Hii familia ya ukoo.
Kama nilivyosema, hii familia sio mtu mmoja.
Aha, imeungana.
Hatujuani kabisa wengine hapa. Lakini Simba imefanyaje? Imetuunganisha, imetukutanisha.
Nimependa. Bana, andaeni songi. Nilikuwa naendelea hapa na kuzungumza na nyinyi. Nataka songi mwisho wa siku. Bana, kwema.
Kama
Hii toka wapi nawe Chalinze?
kutoka Chalinze cha Makweza.
Ah, ni wewe Simba kweli au wamekuvuta bana, twende tukaongeze wingi?
Simba damu, Simba damu, Simba damu, Simba damu.
Simba damu.
Simba damu.
Pale Simba unampenda nani?
Yaani siwezi nikazungumzia kama yani kwa kifupi nawapenda wote. Wanangu wote wa Simba. Mimi ni mshabiki damu. Yaani nimeacha ng'ombe zangu, nimeacha mazingira yangu kwa sababu kuja kumuona Simba.
Yaani ng'ombe kule Chalinze umeacha
Nimeziacha kwa sababu ya Simba.
uje ushangilie hata zikiibiwa sio shida zako.
Hata yaani baridi tu tutaishi tu. Ila Simba damu na wakubali wanangu Simba.
Nakubali. Bana mama kwema.
Kwema sana.
Simba damu. Hajakulazimisha huyo mzee hapa sasa.
Hamna hata mtu anayemlazimisha mwenzake.
Ila Simba damu damu.
Yaani nimejitoa ufahamu. Nimevurugwa
Simba imekuvuruga?
sana. Yaani naipenda mpaka basi.
Yaani wewe liwalo na liwe.
Niko tayari. Nakufa kwa ajili ya Simba.
Leo hii. Una?
Nakufa kwa ajili ya Simba. Kabisa, kabisa. Yaani niko serious, nimetoka mbali Morogoro mpaka hapa. Usiku kucha natembea. Huwezi jua nimetoka wapi. Umbali kiasi gani.
Simba anakuvutia nani haswa kwa kocha?
Yaani mimi nasema tu wote, yaani yoyote yule ambaye anajulikana kabisa yeye ni Simba, niko naye.
Kocha Robertinho unamwambia nini?
Nawapenda wote.
Bana kwema.
Safi safi.
Kao.
Marhaba kwema.
Shabiki wa Simba mnyama.
Simba damu, Simba damu.
Hujavaa jezi lakini.
Nilichelewa kidogo kwa sababu nimetoka safari ya mbali. Horohoro Tanga. Horohoro.
Umekuja kwa ajili ya Simba Day.
Kwa ajili ya Simba Day. Kwa ajili ya
Neno moja kwa kikosi cha Simba.
Simba ni timu ambayo imejipanga vizuri na tuna matumaini nayo sana mwaka huu. Kwa kweli usajili umetutia hamasa, ndio maana unaona hata tiketi zimeisha mapema kwa sababu ya kile kilichofanyika. Usajili tuna imani nayo sana, tutafanya mambo makubwa mwaka huu. Tuna hamasa kubwa sana, Simba wanafanya mambo makubwa.
Kipi unatamani kukiona leo hii?
Natamani kuona kikosi kikubwa cha Simba, usajili mzuri, vibe la Simba ambayo kila mmoja anafurahia na Watanzania kwa ujumla kwa kupitia Azam TV na media zingine tutafurahia jambo hili. Ni jambo kubwa, jambo la kihistoria Tanzania. Na leo tutakuwa na Mama Samia ndani ya jumba kuonyesha kwamba jambo kubwa linaenda kufanyika nchi hii. Leo nchi hii itasimama kwa ajili ya Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania kwa ajili ya kuja kuisupport Simba, maana Simba inawakilisha nchi.
Si ndio hapo wanasema kwamba Simba ina rekodi nzuri mbele ya marais wanapokuja kwenye tukio lao.
Ni historia ambayo historia huwa inabadilika. Si kweli kwamba kila mara. Hapana, anaweza kaja rais na Simba ikafanya mambo makubwa vile vile, kwa sababu rais ni binadamu kama binadamu mwingine. Kwa hiyo tuna marais nao wana baraka vile vile.
Njoo tuzungumze hapa, mrembo kweli kweli. Hii style inaitwaje?
Hii ni staili ya Kimasai.
Simama hapa, simama hapa. Style ya Kimasai.
Urembo Masai.
Unaitwa nani wewe?
Naitwa Martha.
Shabiki wa Simba.
Mshabiki wa Simba.
Pale Simba unampenda nani?
Yaani wote tu.
Wote. Unawapenda. Hebu sema kwa Kimasai kwamba mimi naipenda Simba na wapenda wachezaji wote wa Simba.
Anyor nanu naleng wachezaji pookin le Simba.
Hebu mwambie Ahmed Ally kwamba bana meneja wetu sisi tunakupenda.
Rudia swali.
Ahmed Ally, unamjua Ahmed Ally?
Msemaji.
Mwambie bana mimi nakukubali.
Kwa Kimasai. Ahmed Ally kinyor yiok naleng iyie.
Hiyo ndio imetosha hapo. Wewe tumalize, nisema tuandae songi hapa.
Wapi hii? Jero single hii. Lenye ngodo hii, rehema na ngodo.
Mbona imekosea?
Lenye ngodo sida hii.
Moja shike mic hiyo.
Oh, ya da.
Todo sinkolio obo.
Kalo sinkolio likioshito?
Limo kinya taranya. Oh.
Nikusukusuduo.
Haya, mabidi. Mabidi, obajanda ngodo siem ingashe
Kai mikinimu tooshonoto.
Tooro ele sinkolio lino.
To do yote to haki ye.
Mara yolo kwaya hata kwaya tu to.
Njoo.
Wanapanga. Nyimbo ziko nyingi. Wewe wanapanga ambayo
Tooro mara kwaya.
Mkuu wa chuo kipya cha kisasa cha utangazaji na uandishi wa habari Ujiji Broadcasting Academy UBA kilichopo Kigoma mjini anawatangazia nafasi za masomo kwa kozi ya utangazaji wa redio na televisheni kwa ngazi ya certificate na diploma kwa mwaka wa masomo utakaoanza mwezi Septemba mwaka huu. Sifa za kujiunga: uwe umemaliza kidato cha 4 na kupata ufaulu.
Wa angalau D4 katika masomo yote isipokuwa masomo ya dini. Ada ni shilingi 87,500 tu kwa mwezi. Pia chuo kinatoa masomo ya muda mfupi kwa kozi kadhaa zikiwamo lugha ya Kiingereza, graphics and design, photojournalism and camera operation, video production, computer application, film production, full DJ, online and social media production, master of ceremony, yani MC. Sifa kwa kozi fupi ni kwa yeyote aliyemaliza kidato cha 4. Chuo kitafunguliwa tarehe mosi Septemba 2023 na mafunzo ya kompyuta na Kiingereza ni bure kwa watakaochukua fomu mapema. Pia chuo kinatoa huduma ya hostel bure kwa muda wote. Fomu za kujiunga zinapatikana chuoni kwa gharama ya shilingi 15,000 tu. Chuo kipo Kigoma mjini kwenye jengo la shirika la nyumba NHC, zilipo benki za NMB na Exim, ghorofa ya 3. Kwa mawasiliano zaidi piga simu namba 0676866818 au 0758495726. Ujiji Broadcasting Academy, excellence is our signature.
Jamani, jamani, mimi naitwa Chama Cletus Chota aka Triple C au Mwamba wa Lusaka, na mshauri wote kuhusu mambo ya mpira, fuatilia Mpenja TV au kusubscribe YouTube Mpenja TV. Safi sana.
Unajiuliza namna gani utapata taarifa za michezo zenye uhakika kwa timu zipendazo? Ni rahisi sana. Mpenja TV ipo kwa ajili ya kukupa matukio yote makubwa kutoka kwenye maeneo mbalimbali, mashabiki, wachezaji, viongozi wa michezo, hapa ndio kwao. Sasa tembelea chaneli yetu ya YouTube kupitia simu yako au laptop, andika Mpenja TV, ukutane na taarifa kibao za uhakika, kisha bofya subscribe uwe mwanafamilia na bofya alama ya kengele upate taarifa kila inapoingia. Na pia fuatilia updates za taarifa zetu kupitia Instagram kwa kuandika Mpenja TV underscore. Mpenja TV, tunazungumza michezo.